Wakati mchizi anataka kusepa hapa, Catherine akasema kuwa jana tuligombana na tatizo kubwa ni mikito tu. Devi hapigi mikito kama inavyotakiwa. Zaki akamwambia wanapaswa kuzungumzia haya ofisini kwake. Catherine akawa anakunywa kwa hasira kinoma, yani anataka ajue darasa lilikuwaje leo. Devi akasema aliahirisha bila kunipa sababu. Catherine akacheka tu yani, akahisi amedanganywa kabisa. Mchizi akasema alikuwa hataki kufanya hivi, lakini alifanya kwa sababu Catherine anataka tu. Devi kuna vitu anafanya kwa sababu ya Catherine tu, hata chakula anachokula hakipendi kabisa, lakini kwa sababu mke wake anataka inambidi tu afanye hivyo. Akaondoka kwa hasira hapa mezani. Leo Zaki kuna mwanamke anampa mikito huku. Alipotazama sura akamwona ni Catherine aise. He, akatikisa kwanza kichwa. Alipoona ni ngoma nyingine ikabidi ashuke kifuani. Hataki kabisa kuendelea tena. Leo Catherine licha ya kutokuwa na appointment na mchizi amekuja kuonana na Zaki. Zaki akamwambia secretary afute appointment zote, kuna emergency. Bado secretary haelewi kitu hapo na mbio. Zaki akataka kujua kinachomtesa haswa ni kipi. Catherine akasema yeye na Devi wamegombana jana. Nilimuuliza Devi kuhusu appointment yake ili nijue kama uliniambia kweli. Devi aliniangalia machoni akanidanganya kuwa wewe ndio ulifuta appointment. Tukabishana sana pale kisha akawa ameondoka. Catherine akasema licha ya ugomvi ambao wamewahi kuwa nao, lakini Devi hajawahi kulala nje ya nyumba. Hii imekuwa mara ya kwanza kwake. Zaki akasema najua ni ngumu sana unayopitia kwenye ndoa yako sasa hivi na unapambana sana kuyarekebisha. Najua umechoka. Najaribu kuelewa kiwango cha mawazo ambacho uko nacho sasa hivi. Catherine muda wote machozi yanamtiririka tu shavuni. Mchizi kabidi amtulize pale na nini, kumbuka na hisia naye huyo. Akaitumia hii nafasi kama fursa ise. Hakutaka kupoteza muda yani. Mzee wa mikito akaweka maji kwenye maji ise. Oya, ninaoma sana mtu wangu. Mara wakashtuliwa na sauti ya secretary hapa. Catherine akasepa kwa aibu na mbio. Secretary bado haelewi kinachoendelea hapa. Mchizi mawazo ni mengi mno yani. Ghafla akapokea simu ya Devi hapa. Devi akaulizia kwa nini appointment ya jana ilisitishwa. Mchizi akamwomba msamaha tu pale, lakini akasema naogopa Devi usije ukapoteza pesa zako na muda wako tu bure. Hiki kitu hakitakusaidia kwa sasa. Cha kufanya wewe mwache tu mwanamke wako au anakuja hapa mimi nimsaidie. Muda wote mchizi anaangalia picha za Kari na Devi tu hapa. Yale mawasiliano yote alikuwa anayasikia Kita bana. Sasa Devi akauliza nini afanye kipindi hiki wakati wakiwa kwenye ugomvi, maana jana alishindwa kabisa hata kurudi nyumbani, ikabidi alale kwa washikaji zake. Zaki akasema kama vipi endelea kukaa huko huko kwa muda, na imani hiyo inaweza kuwa tiba nzuri sana. Wakati Kita anasikiliza hapa, wakawa wamekuja wageni bana, ikabidi aweke pembeni simu kwanza wasikilize. Akawakaribisha Kita waketi pale na nini, kisha akawaambia wasubiri hapa, mtaalamu atakuja muda sio mrefu. Muda kiasi ukapita, Zaki akashuka kuwachukua wageni zake, kisha akamwambia Kita ampigie simu Catherine amwambie aje kesho. Kita akasema kesho ratiba imejaa sana. Zaki akasema anajua hilo, akamtaka iwe asubuhi sana. Alipotaka kutoka tu akamshika mkono mchizi, lakini hakuongea kitu. Upande wa pili huku Catherine anajilaumu kwa kilichotokea aisee. Akampigia simu Devi lakini hakuwa anapatikana aisee. Ameanza kummisi hapa. Akamtumia ujumbe kuwa kama akiupata basi amtafute kwa sababu anahitaji sana kuongea naye. Muda kiasi ukapita, akaingia rafiki yake Kari hapa. Catherine akamwambia Devi amemwacha. Kari akasema sijashangaa, nini? Ulifikiri nini kumpeleka kwa mtaalamu? Lilikuwa wazo lako lakini lile. Catherine akasema anampenda sana mume wake. Kari akasema yule ameshakuacha na ameitelekeza ndoa yake. Wewe unasubiri nini sasa? Catherine akasema David hawezi kunisaliti mimi. Ndio unavyofikiria, si ndio? Wait kwanza. Kwa nini Kari anamtaka sana Catherine asimuwaze David kwa sasa? Ana nini anachokijua? Zile picha za David na Kari zina chochote kile? Acha tuone. Catherine hakutaka kabisa hata kubaki ofisini unaambiwa. Akasepa licha ya kuambiwa kuwa kuna kikao hapa ndani. Kari ikabidi ampigie simu Devi akamwambia Catherine arudi nyumbani. Kama vipi asepe, kuna kitu hapa kinaendelea. Mzee wa Mikito muda wote anaangalia video ambayo alimrekodi Catherine siku ile, kisha akawa anajisevia mwenyewe tu hapa. Huku secretary anampigia sana simu Catherine lakini hampati aisee. Ikabidi amletee taarifa bosi wake hapa. Kiti ikabidi aulize kinachoendelea kati yake na Catherine. Mchizi akasema anajaribu kutengeneza ndoa yao tu. Hiyo ndo sababu ya kupanga ratiba za Catherine kuliko za mume wake. Kita, nina vitu vingi sana akilini. Kama unataka kuweka ratiba ya mume wake basi fanye hivyo. Kita akasema amesikia mazungumzo yake na Devi. Zaki akasema tangu lini umeanza kufanya majukumu ambayo sio yako wewe? Na kuuliza tena, nini kinaendelea kati yako na Catherine? Mchizi akanyanyuka kwa hasira akamfukuza hapa. Unalala naye? Yule mwanamke anahitaji msaada wako, unatumia udhaifu wake. Zaki akamkaba shingo hapa, kisha akamfukuza kazi kabisa. Mchizi amejawa na hasira kishenzi yani. Kita akakusanya vilago vyake vyote na mbio. Mchizi akashuka chini hapa akamfukuza, kisha akavunja vunja vitu vyake vyote pale. Ana hasira kishenzi aisee. Zaki akapanda ndinga kisha akasepa. Kita alikuwa anamwangalia tu hapa. Aliposepa tu naye akaingia ofisini ndani.
Akuta kila kitu kimevunjwa hapa. Akawa ameenda ofisini kwa mchizi, akajaribu kuwasha kompyuta hapa, ikawa imemshinda. Katika kuangazangaza huku na huko, akawa ameona kamera imetegeshwa kwenye vitabu. Alipoikagua akakuta video zote za Catherine aisee. Mishale fulani hivyo, wakati Kerry yupo hapa, akaja Zaki anataka kuongea naye kuhusu Catherine. Ikabidi wakae kama watu sasa wazungumze. Kari akasema waligombana kidogo na Catherine, kwa hiyo hawapo kwenye mazungumzo mazuri. Lakini akashangaa, hivi ndivyo unafanya kwa wateja wake wote? Unaofuata marafiki zake kila sehemu ili waulizie habari zake? Mchizi akasema wateja wake wote ni muhimu sana kwake, naweza nikafanya chochote nimsaidie mteja wangu. Hivi unajua mume wake kurudi nyumbani jana usiku? Ndiyo, aliniambia. Zaki akasema Catherine anahisi mume wake anamchiti. Kerry akasema mimi sijali hilo, lakini anamjua mwanamke ambaye anamchiti naye. Kerry akashtuka kishenzi yani. Alimtaja ni nani? Hapana, lakini nina wazo zuri sana. Kerry akabanwa mkojo kwanza yani. Kerry alipotoka tu, mchizi akachukua simu yake pale, huku Kerry anasari kinoma yani. E Mungu, naomba sijue lolote yani. Upande wa pili huku Zaki anapiga picha meseji za Kari na Dave. Mbona kama hawa watu wako kwenye mahusiano? Wait, ina maana Kerry anamzunguka rafiki yake ama? Kwa nini amekuwa na wasiwasi hivi? Tutajua huko mbele mtu wangu. Kerry aliporudi hapa hakumkuta Zaki aisee, ameshasepa kitambo sana. Zaki ikabidi ampigie simu Catherine. Unapaswa kuacha kunipigia, sitaki tena huduma yako. Mchizi akamwambia kuacha therapy sio suluhisho. Catherine hataki kabisa mazoea na mchizi aisee. Zaki akasema najua kuna kitu nakihisi kwangu, tunaweza kuongea hili. Mimi nina mume wangu, najua unampenda, lakini haupo kwenye hisia naye. Zaki akamwambia mume wake anamsaliti na akamwahidi kama akionana atampa ushahidi wote yani. Ukinipigia tena nitawapigia polisi wa kukamate. Mwisho akakata simu pale. Zaki akapagawa kishenzi yani. Kumbe Devi kwa kipindi chote hiki alikuwa anaishi na Kerry aisee. Ina maana anamzunguka rafiki yake. Kerry akasema Catherine ameshajua kila kitu kuhusu sisi. Anajua nililala hapa jana usiku. Kila kitu. Una maana gani? Amesemaje? Niambie. Hajaniambia yeye. Ameniambia therapist. Inawezekana vipi therapist akakuulizia kuhusu Catherine? Alisemaje? Alisema anajua unamsaliti na mtu mwenyewe anamjua. Mchizi akachoka kabisa aisee. Kerry kumbe anampenda sana Devi na walikuwa na mahusiano aisee, na hata mimba ambayo iliharibikaga kipindi kile ilikuwa ni ya Devi aisee, lakini mchizi hana hisia kabisa na Kerry. Devi akiwa hapa akapigiwa simu na Kita, akaambiwa kuwa Zaki alikuwa anamrekodi kila kitu Catherine. Mchizi akataka kusepa hapa, Kerry akakataa aisee. Hatujamaliza bado, tushamalizana muda tu na nitamwambia mke wangu kuhusu hili. Kerry akaona usinitanie wewe, akachukua kitu kizito akampiga nacho kichwani. Mchizi akazima pale pale. Kerry akapagawa akajua ameua hapa, kisha akawa amesepa. Upande wa pili huku Zaki amekuja nyumbani kwa Catherine, akamuonyesha message za Kerry na Devi hapa. Upande wa pili huku Kerry anakuja analia balaa yani. Alipofika hapa alimuita sana Catherine, lakini palikuwa kimya sana yani, kama hakuna mtu ndani. Akatafuta tafuta, mwisho akamkuta yuko chumbani amekaa tu aisee. Mwana naye akawa ameingia hapa ametokea bafuni aisee. Wait, wameshamaliza mikito hao? Hata mimi sijui mtu wangu. Catherine alimtaka sana Kerry asepe hapa ndani, kama vipi aenda akakae na Devi huko. Kerry akamwambia hakuna kilichotokea baina yao, kama amekutuma mwambie tumeachana, unaweza kubaki naye sasa, toka nje. Kerry alimembeleza sana pale, lakini bado Catherine hakutaka kabisa kumsikiliza. Mchizi akaingilia hii ngoma, akatoa bastola pale. Catherine akasema unaweza kunipeleka popote unapotaka, lakini usimuue rafiki yangu. Zaki akasema kwa hiyo nisipomuua tunaondoka wote, si ndio? Ndio, sio kwa sababu umeogopa, hapana, nitaondoka na wewe popote unapotaka. Upande wa pili huku Devi fahamu zimemrejea sasa ise. Upande wa Zaki huku anamlazimisha Kerry aseme ukweli, nilikuwa na mahusiano na Devi tangu mwaka mmoja uliopita. Zaki akasema muda wote rafiki yako alikuwa anatafuta namna ya kumteka mume wako kitandani. Catherine akauliza ni kweli? Kerry akatikisa kichwa tu kukubali. Kwa nini? Kwa sababu nilimpenda. Haukupaswa kumfanyia hivi Catherine, huo ni ubinafsi uliopitiliza. Leo Catherine ndo akajua kuwa kumbe hata ule ujauzito wa Kerry ulikuwa ni wa Devi bana, na yule mwanaume aliyeua aliyekuwa anampenda Kerry ni mume wake aisee. Inaumiza kishenzi hii. Kabla Catherine hajaondoka, mchizi akampa bastola mchape nayo Kerry atoe adhabu kwa kila ambacho alimsababishia, lakini ilikuwa ni ngumu kinoma kwa Catherine. Akanyosha bastola pale, Kerry akaomba sana msamaha aisee. Mwisho akaigeuza kwa Zaki, haikuwa na risasi bana. He, Zaki akacheka sana yani. Mwisho mchizi akachukua risasi akaziweka kwenye bastola. Si wakakimbia bana, ukasikika mlio tu hapa. Tukamwona Catherine kaganda, kumbe ile risasi ilimpata Kerry, akafariki pale pale. Catherine hakutaka kusubiri hapa, akasepa spidi ya Subaru unaambiwa. Alipofika nje akakutana na gari na kuja hapa akaomba msaada. Alikuwa ni Devi aisee, amefika hapa nyumbani. Devi aliposikia tu kwamba Zaki yupo ndani, ikabidi akimbie kwenda kupambana na mchizi. Catherine akamkataza pale na nini, lakini wapi, mchizi hakutaka kabisa yani. Devi alipoingia ndani akakiwasha kinoma na mchizi mle ndani, wakapigana kishenzi yani. Mshindi wa hili pambano ndo atatoka nje unaambiwa. Chukua taa vunja. Mchizi akachukua pambo fulani hivi akamrushia Zaki, likagonga kwenye TV baada ya kulikwepo unaambiwa. Akamkandamiza ngumi za maana pale unaambiwa. Sasa mchizi akaona ameshinda bana, lakini akapigwa na kitu kizito aisee, akadondoka pale pale. Devi ikabidi asepe sasa. Mchizi ana roho ya paka huyu, akamfuata Devi tena Akachukua kitu kizito akamtwanga nacho mchizi. Catherine akakimbia balaa. Siku zote usije kutegemea msaada kwa mwanamke kwenye vita, atakuja kukukimbia na kukuacha, hutakuja kuamini aisee. Sasa Catherine akiwa kwenye gari akasikia mtu kaiweka sawa bastola zake, anataka kuua kabisa aisee. Catherine bila kujali akawasha ndinga akamfuata mchizi, zikapigwa risasi nyingi mno na mbiwa. Mwisho gari likamfyeka bwana Zaki. Catherine naye alikuwa hoyu na mbiwa, ikabidi wafikishwe hospitali kwa matibabu pale na nini. Catherine ikafanyiwa upasuaji na kutolewa risasi ambayo ilikuwa imemwingia mwilini, na upasuaji ukawa umeenda vizuri kama ambavyo ilikuwa inatakiwa mtu wangu. Devi yuko salama kabisa mtu wangu na mbiwa, na Catherine kwa sasa yuko ICU. Muda kiasi ukapita, hali ya Catherine ikabadilika kabisa, ikabidi madaktari wapambane kuuamsha moyo. Devi akapiga kelele kishenzi kama mpumbavu pale, ndio kawa mwisho wa Catherine hapo. Na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa The Silent Intruder. Mimi naitwa Rio. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa.